Wakulima wa zao la korosho wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale mkoani Lindi wameiomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutekeleza ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kufufua viwanda vya korosho. Wakulima hao wamesema hayo katika mnada wa 8 wa korosho uliofanyika wilayani Nachingwea baada ya kubainika kushuka kwa bei ya korosho hadi kufikia shilingi 2620 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya awali iliyokuwa shilingi 2810 katika mnada uliopita. Meneja wa kamati ya muda ya Runali Christopher Mwaya amesema kushuka kwa bei hiyo ya korosho siku hadi siku kunatokana na viwanda vya korosho walivyouziwa wawekezaji wazawa kutokufanya kazi.
Naombea sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba ikiwezekana hili zoezi halifanye kama alivyokusudia, ili tuweze kuonyesha kwamba kwa sehemu kubwa wa Tanzania tunapozungumzia swala la viwanda, umuhimu wake ni kwamba litaleta ongezeko la watu kuwa na ajira pia na hata kwa upande wa zao hili la korosho.
Zao lolote lile linapokuwa linalimwa likiuzwa kama zao kama ghafi linakuwa linapata faida ndogo kuliko ni kulifanyia processing ukiliboresha.